Hello.
Adhiambo,
Hey.
habari gani?
Salama sana Gidi.
Mi naitwa Ghost. Ni mbona ukuwa unapokea simu? Nimejaribu kutafuta hapo awali, ilikuwa nini tena mbaya?
Nilikuwa nimetoka kidogo na ilikuwa kwa nyumba.
Ah, okay. Sasa hivi umerejea eh?
Hey.
Sasa hebu niambie nini ilifanyika na bwanako?
Alikuwa anakunywa kunywa pombe, akipiga piga, sasa nikaamua nikatoka.
Ah, alikuwa anakunywa kunywa pombe akikupiga piga alafu ukatoka.
Hey.
Ilifanyika lini?
Ilikuwa Desemba
Disemba mwaka gani?
na mwaka jana.
Okay, mwaka jana.
Hey.
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 2.
Miaka 2 eh?
Hey.
Na sasa hivi ungependa mrudiane naye?
Hey.
Na bado ameacha pombe ama hujui kama ameacha kunywa, si bado atakupiga? Mbona unataka mrudiane?
Ameniambia eti ameacha, sasa ndio nataka kujua ukweli.
Unataka kujua ukweli.
Eh.
Sasa hivi uko wapi? Kwa maeneo ya Dandora?
Eh.
Na yeye yuko wapi?
Ako Kakamega.
Ako Kakamega. Na mko na watoto?
Wawili.
Hao watoto wako wapi?
Niko nao.
Wewe ndio uko nao eh?
Eh.
Okay, kwa hivyo amekuambia ni kama ameacha mambo ya kubugia pombe.
Eh.
Okay, kwa hivyo ungependa mrudiane, muendelee na maisha.
Eh, ndio.
Haya, subiri basi tumpigie sasa hivi
Eh.
ili tuweze kuwapatanisha nyinyi wote wawili, sawa?
Sawa.
Haya. Kweli kabisa ni Radio Jambo, tuko katika kitengo cha patanisho. Adhiambo anataka kupatanishwa na mume wake Salim Omar ambaye anasema yuko Kakamega. Adhiambo, bado uko kwa line?
Eh.
Okay, wacha tumtafute mume wako. Na huyu anaitwa Salim Omar, kwa nini anakunywa pombe? Nafikiri ni kama Muislamu
Eh, ni Muislamu.
na anakunywa.
Eh.
Asalala, anyway.
Please enter your
Acha tumtafute bwana Salim. Simu inakereza.
Hello.
Salim.
Eh.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Mzuri sana.
Umeamkaje?
Mzima.
Hata mimi mzima. Mimi naitwa Ghost na kupigia kutoka Radio Jambo.
Nakusikiza Ghost.
Unanisikiza eh?
Nakusikiza.
Sasa mbona ulikuwa unapiga mke wako ndugu yangu Salim?
Sikuwa nampiga, ni ile tu mambo ya kawaida ya nyumba tu bwana.
Mambo ya kawaida gani bwana Salim?
Eh.
Eh?
Nakusikia.
Ndio nakuuliza, mbona ulikuwa unampiga mke wako?
Ni kisirani tu, unajua sasa mambo ya nyumba kukosana kosana tu kidogo kwa nyumba. But sasa nilikuwa natumia hii vitu ya pombe, lakini sasa ndio ilikuwa inanifanya.
Ulikuwa unatumia pombe gani?
Nilikuwa nakunywa tu whisky. Sasa hiyo ndio ilikuwa inafanya saa zingine kuja kwa nyumba nimechemuka. Sasa saa hii
Whisky gani hiyo?
whisky tu ya nini, kuna kachupa kingine kadogo kanauzanga kwa duka hivi.
Kadogo, kwani hakana jina? Umeacha siku hizi, umeacha kubugia pombe?
Nimeacha saa hizi kunywangi, nafanya tu kazi yangu hapa Kakamega, nachomelea tu welding. Siku hizi nimeachana na hiyo vitu. Hata nilikuwa nimempigia simu nikamwambia turudiane, ndiye ako Nairobi, lakini nikamwambia hiyo vitu nimeachana nayo.
Ah, mke wako yuko kwenye line, ngoja uzungumze naye. Adis.
Eh.
Haya, ongea na bwanako.
Hello.
Ema Brezi,
Eh.
habari ya asubuhi.
Vizuri, nilikuwa nauliza. Hiyo pombe yako umeacha na tabia zenye ulikuwa unafanya.
Nimeachana na, nilikwambia hata jana, nilikuwa hata asubuhi nimekwambia hiyo vitu nimeachana na. Hata ukiuliza mama Gata atakwambia, hata ukiuliza mkwa atakwambia nimeachana naye.
Sasa mimi nilikuwa nataka kurudi kwangu. Kama umeachana nayo, nafasi iko ya kurudi ama uko umeshaoa tayari?
Si nilikwambia sijaoa, kwani mbona uniamini? Uliniamini tukazaa naye mtoto. Sasa hivi nimeachana naye, watoto wawili wote niko nao. Tena nikwambia nimekungoja tu.
Sawa.
Sasa Sijui wewe mpango yako ni gani, kwa mimi nilikuwa nimekwambia mambo, nimeachana na mambo ya pombe, sasa nafanya tu kazi ni.
Mimi nimekuambia kama umeacha nataka kurudi.
Sasa uniambia utakuja Saturday ile ya chini ile.
Naweza kuja Saturday next week.
Oh, hakuna shida, mimi niko tu. Nilikwambia mimi sina maneno kwa sababu yenye nilifanya tukaachana, nilikwambia nilishaachana naye. Sasa kama wewe ni mtu mkubwa ungeelewa tu, na vitu vingine pia tunaelewa tu kiukubwa.
Bwana Salim, kwani mlikuwa mnaishi wapi kabla mke wako hajaenda Dandora?
Tulikuwa tunaishi, tukuja tukaishika Malemba hapa town, Kakamega town ya Malemba hapo chini. Sasa tukaenda nyumbani na tukaishi kwa muda mfupi, na sasa kabla yeye kujifungua tu mtoto akawa na miezi nne, naye akatoka akaenda nini, akaenda Nairobi. Sasa pia mimi nikaregret makosa yangu, nikamwambia nilikosa ndio.
Oh, kwa hivyo mlikuwa mnaishi Kakamega, lakini baada ya kukosana ndio alikuja akaenda kuishi Nairobi.
Tulikuwa tunaishi Kakamega tu. Sasa kijua kali nilikuwa sikuwa nakunywa pombe. Sasa kurudi kwa boma ndio nikaanza tu kunywa pombe. Sasa sikuwa najielewa, ndio sasa yeye pia akakasirika na akaamua akaniacha hiyo.
Nani alikufundisha hii mambo ya pombe bwana Salim bana?
Kuna ndugu yangu mmoja alinichukua akanipeleka club na nikamuuliza hapa tunaenda kufanya nini? Akaniambia tunaenda kunywa kitu kidogo. Sasa pia mimi nikachukua nikakunywa, nikaona akili inaenda mbio Ghost.
Yaani hiyo miaka yote ulikuwa hujakunywa pombe, ilikuwa ni mara yako ya kwanza?
Hata ukimuuliza sikuwa nakunywanga pombe.
Eh.
Sasa nimerudi kwa dada yangu akanipeleka kanisa ingine hapa, tukaomba kidogo. Sasa nikaona ni kama niko na changes kidogo. Hata saa hii pombe, harufu ya pombe sitaki kusikia. Heri chai.
Kwa hiyo mara ya mwisho kunywa pombe ilikuwa lini?
Sasa kuacha pombe ilikuwa mwezi wa 12 tarehe 10 hivi.
Ndio uliwacha.
Ndio niliwacha.
Na mlikosana lini kwani?
Tulikosana tarehe 3 mwezi wa 12.
Oh, kwa hivyo baada ya siku kadhaa kadhaa kukaa peke yako upo ukaona hapana, wacha niwachane na hii kitu.
Nikakaa peke yangu nikaona maisha imenilemea, ndio nalewa lakini sioni profit, ndio nikaamua kuachana naye.
Ah, hiyo ni vizuri bwana Salim. Unajua kuna mambo mengine kama pombe inaweza fanya kusambaratisha ndoa, haifai hata kidogo. Kwa hivyo sasa hivi unamwashua bwana mke wako kwamba arudi muendelee na maisha.
Ni hivyo hivyo, na mwisho arudi, nampenda sana, arudi tuendelee kuishi naye.
Kwa hivyo unatuma fare.
Nilikuwa nimemwambia nitamtumia fare. Nilikuwa namwambia najua kazi tunalipa kwa wiki mbili. Sasa nilikuwa namwambia nikipata naweza mtumia fare alafu tuone vile tunafanya.
Ah, hiyo ni vizuri.
Na akaniambia ati ako na haraka. Ako na haraka, anataka kama niko serious nitume. Nikamwambia kwa sasa sina kitu. Sasa nilikuwa nimwambia hata kama anakopa alafu atarudisha sio mbaya.
Hapana, mke hawezi kopa fare bana. Wewe unafanya wewe ndio ukope huko Kakamega umtumie alafu ndio akuje, sio?
Sawa sawa, nitatuma. Aliniambia ni 1500.
Okay, na usirudie hiyo mambo ya kulewa na kupiga mke wako. Mke wako anakupenda vile umemsikia tena anataka kurejea kwake. Muendelee na maisha, na hii ndoa changa sana bwana Salim, ni kweli?
Ndo wachanga, mimi niko na 25 years.
Okay. Haya, maneno ya mwisho tukimaliza patanisho, mimi nafurahi kwamba mmeweza kupatana vizuri. Kwa hivyo Salim, hebu mwambie mke wako maneno matamu ya mwisho.
Sawa.
Si umwambie maneno matamu, sio ni sawa ndio kusema nini?
Oh, babe.
Hey.
Nakupenda sana.
Hiyo tu Salim.
Nakupenda sana babe. Nataka ujue.
Unampenda kama nini Salim?
Nampenda kama mke wangu.
Kama mke wako. Haya babe.
Eh.
Na wewe hebu mwambie basi Omar mume wako maneno matamu ya mwisho kabla tumalize.
Mimi pia nampenda.
Amwambie mama baba nani ama Salim.
Hello.
Nakusikia babe.
Mimi nakupenda kama nyama choma, nataka nirudi kwako.
Haina shida, haina shida. Mimi niko tu free. Si ati ninasema na roho nyingine tena ya mbaya. Mimi niko tu free na kila kitu.
Anyway,
Umesema mbele ya watu, sasa tumeelewana. Asante.
haya, mimi nimefurahi sana mumeweza kupatana, na tafadhali bwana Salim, nimefurahi pia vile umesema kwamba umechange, umeacha mambo ya pombe na mke wako uko na mke mzuri sana, kwa sababu unaona kwamba yeye amengojea na ametuma patanisho na sasa mmeweza kupatana. Kwa hivyo fanya halahala, unaweza kopa kwa rafiki yako michuzi umtumie, alafu akuje muendelee na maisha, manake hii ndoa changa sana. Sawa?
Nimeelewa boss, nimeelewa.
Haya, asanteni sana kwa kuzungumza na Radio Jambo. At least hiyo imeenda poa sana.